Masala kathiru min alikhwa idha arada an yaqra, wengi katika ndugu anapotaka kusoma, qal, husema qala Allahu azza wa jal. Haya ni makosa, watu wengi hutumia haya, tena maduati, masheikh, maustadhi. Inawezekana kwa kughafirika, inawezekana pia kwa kutokuzindukana na jambo kama hili. Anasema kathiru min alikhwa idha arada an yaqra qal, wengi katika ndugu anapotaka kusoma aya kama ushahidi kwenye mazungumzo yake husoma qala Allahu azza wa jal, Allah amesema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Huanza katika utaratibu huu. Muundo wa usomaji wa namna hii ni muundo wa kimakosa, kwa sababu ukishasema qala Allahu azza wa jal, kuanzia hapo inatakiwa isikike kauli ya Allah jalla wa ala. Bahati mbaya panasikika kauli ya mtu tena, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ni kauli ya watu, sio ya Allah azza wa jalla. Allah ameamrisha, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Sasa wewe aliyekuamrisha na kauli hii, wewe ndio unaanza sasa a'udhu billahi minash shaitani rrajim, najilinda kwa Allah kutokana na shetani aliyelaaniwa. Wewe sasa mja. Lakini badala yake mtu anasema kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah ta'ala, anaanza na a'udhu billahi minash shaitani rrajim, yani makosa, bali anatakiwa aende moja kwa moja kwenye kauli ya Allah tabaraka wa ta'ala. Hapa imeeleweka vizuri? Na haya mtasikia mengi na katika makosa ya ndugu zetu, hawafanyi kusudi, lakini ni hivyo, kutokuzindukana wakati mwingine ni mambo ya kibinadamu.